Okay. All right. Okay. Hii ni official countdown ya Amplifier. Mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, wadai kwa wadaiwa, wenye nyumba na wenye vyumba. Hizi ni jioni za Millard Ayo on your radio. Na hapa ni Mjengoni Clouds FM 88.7 Morogoro. Habari zenu binafsi bana, kuanzia Kilombero, Mvomero na area nyingine zote Morogoro, tuko na nyinyi dam dam milele, au sio? Tunanyosha huo upendo, tunanyosha hiyo love Tanzania nzima. Asante sana pia hata kwa wale ambao wako nje ya Tanzania na wako na sisi kwenye countdown. Pembeni yangu yuko Vido Vidox kwa ajili ya paper number 1.
Yes.
Ladha halisi kwenye kimiminika chenye msisimko murua, zao la ardhi ya nyumbani, kuburudisha hisia zako. Tanzanite Royal Gin.
Hii ni mida ya paper number 1. Vidonga ndo huyu hapa.
Of course, kabla sijakupa page 1, jana kijiweni kuna watu walikuwa wanapiga hizi story, nikasema hebu na mimi nitazileta mezani. Kuna jamaa anasema anakerwa sana na tabia ambayo ukienda akiwa yuko labda sehemu za starehe, basi ile mtu amemkuta mezani anamjua, kashashika kinywaji kafungua, anamimina, anakunywa. Anakwambia ukikutana naye sehemu za umeenda sehemu za labda za manunuzi, uko zako shopping, basi kwa sababu anakujua anakumudu, akifika naye anachagua kitu ananunua. Moja ya tabia inamkera sana.
Kwa maana anaongezea kwenye bili yako.
Anaongezea kwenye bili yake, anajiongeza. Kwa hiyo alipokuwa nilalamika nikasema hebu ngoja nitenda nayo mezani, hivi hiyo unaionaje hii?
Aha.
Yaani umenikuta tu niko zangu viwanja kwa sababu unanijua, umekuja kwenye meza yangu. Afu sasa kuna muda mwingine bora hata unaweza ukasema unaomba yani, au kuna mazingira unatengeneza nione una uhitaji.
Yeah.
Ila ukifika unafungua tu chupa, umemimina, unakunywa.
Imagine.
Hujui imekuwaje kwaje, kinywaji kimenunuliwa nunuliwa vipi, au nani analipa bili, wewe unakunywa tu kwa sababu tu unanijua. Tumekutana shopping, kuna baadhi ya vitu unanunua, unachukua na kitu kidogo unanirushia bana, na hicho hapo bana utaunganisha.
Noma.
Ushakutana na hiyo situation?
Hiyo mimi sijawahi kukutana nayo direct kwangu. Lakini najua kuna hayo mazoea ya baadhi ya watu. Na hii inatokana na jinsi ambavyo umelelewa. Inaanzia kwenye nidhamu na jinsi ambavyo umekuzwa. Kwa sababu kwa mfano kuna familia nyingine huwa zinawafundisha watoto wao kwamba hata kitu kama ni cha mdogo wako, yaani wewe ni mkubwa kiumri, lakini hata kama kitu ni cha mdogo wako hautakiwi kukichukua bila kuomba.
Kabisa.
Ehe. Na wakati mwingine kuna familia zinafundisha pia namna ya kushare vitu. Najua hilo ni somo jingine. So kama malezi inawezekana hayakuwa mazuri kwako wakati unakuwa, inawezekana huku ukubwani ukastaajabisha mambo kwa watu mbalimbali wakawa wanakushangaa.
Yeah.
Sio poa lakini.
Sio poa kabisa.
Sio poa, sio poa. Kila kitu inabidi utangulize kwanza request.
Na hii ya kusema ya kwamba ni malezi, nafikiri pia kweli malezi yanachangia. Namna ambavyo tutakuwa na vijana na wao watoto tutakavyowalea, ndipo ambavyo wanaenda huko kukutana na watu wanazi apply zile tabia.
Kabisa. Kabisa.
So kama hata nyumbani alikuwa na tabia kudokoa dokoa vitu, anachukua chukua vitu, haambiwi, ndo huyo anaenda kuwa mtu mzima ambaye akienda sehemu za starehe, ye badala awe na discipline ile ya kwamba hiki ni cha watu, kwa sababu anaamini anakumudu, basi anakuja tu mezani anamimina. Akikuta sehemu fulani kama hata, au kuna wale wengine wanakula tu chakula hata kama tunajuana bana, umefika umedokoa tu chakula changu na mikono.
Yeah, kabisa.
Ni vitabia vidogo vidogo Vinakera na vinapunguza credit sana.
ambavyo vikubwa vinakera.
Kuna unaweza ukafanya hivyo uko sehemu hata za starehe, kuna mtu anakuheshimu, kuna mtu anakuona una maana.
Yes.
Lakini kitendo cha kufanya zile tabia kama unadokoa dokoa zikamkera au zikamkata. So nafikiri kwa mada ambayo ilivyokuwa inajadiliwa jana kijiweni, natamani wahusika pia wasikie kwenye hili, sio mchongo, sio vitu vya kufanya.
Ni kweli. Moja kati ya vitu ambavyo huwa hata mimi wakati mwingine vinaweza vikawa vinanikera. Ni ile tu ambayo unakuta unaweza ukawa unakula nyama zako, si nyama choma na nini, hata chakula cha kawaida, alafu anaweza akaja akaingia mtu ambaye mnaweza mkawa mnafahamiana, alafu direct akapeleka mkono kwenye sahani yako bila kukuomba, bila kukuambia chochote, Anaichukua na hujajua kama amenawa hajanawa.
Imagine. Na anakuwa hajanawa, sikakutana nacho bahati mbaya.
Na ujue pia kuna watu wana desturi kwamba waga hawanawi kabla ya kula, yani hawazingatii na hawaoni kama ni issue.
Lakini kuna mtu mwingine tu kwa kushika tu chakula chake vile anaweza kukasirika na akakiacha hicho chakula.
Kabisa. Mimi kuna usipoangalia vizuri kuna wale watu ukiwaona, hii nitaiongea kwa namna ambavyo niliwahi kuiona kwa mtu. Umepakua chakula, umechota chakula chake bila kunawa. Ile sehemu yote uliyochota anakata. Anaikata ili ile. Au atajitahidi atakula afiki pale. Sasa wewe huoni unamsababisha mtu enjoy chakula chake. Lakini yote nafikiri ni tabia ambazo zinaanzia nyumbani. Yaani watu ambao wenye tabia hizo nyumbani. Japo kuna wale wengine nyumbani wamelelewa vizuri tu, ila dunia imewaharibu.
Yes.
Kwa sababu ya mazoea. Chochote ambacho mtu anaamini amekitolea fedha yake ni cha kwake, basi wewe kwa namna yote ambayo unataka unabidi utumie ustaarabu.
Ni kweli.
Yaani kwa namna yote umefika, tumia ustaarabu. Sijajua utatumia namna gani kama umefika ni sehemu ya starehe umekuta na anakunywa kinywaji chake, utatumia namna gani, lakini iwe ya kistaarabu.
Mimi nadhani tutumie neno kutanguliza kwanza kuomba. Au kuomba ruhusa ya kuingia kwenye himaya yake ya msosi.
Yeah.
Yaani kama umekuta mtu anakula unaweza bana, ni vipi nijiunge na mimi hapo?
Ewa.
Yaani angalau mtu aridhie kutoka moyoni. Lakini pia tukumbuke kunawa mikono. Kwa sababu kitu chakula bana, kuna watu wengine waga wanaona kinyaa ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine hujakata kucha.
Mbona?
Huko ulikotoka hujanawa, hujaonesha kama umenawa mbele yake pale. Inakuwa sio sawa.
Kabisa. Na ukiomba upungukiwe chochote sio chako. Ni cha kwake, katoa fedha, haijalishi unamudu kiasi gani. Kuna muda mwingine hata mwingine unamkuta hizo sehemu hajataka kushare, yuko na mtu wake labda mpenzi wake. Wewe unaenda kuonyesha tabia ambazo labda sio nzuri, kumimina kile kinywaji unaweza kumfanya yule mwenza wake akakasirika. Yuko na washikaji zake, yuko na watu wake wa biashara, watu wanaoheshimiana. Wewe umefika unamudu tu, unamimina, unakunywa, unaondoka, au unakaa tena hapo hapo. Hapana. Kuna mahali nishaiona hiyo mtu kafika ana group kubwa ya watu. Lakini kumbe ana uwezo wa kutembea meza hii, meza, yani analewa kupitia meza za watu. Yaani kaja eneo la starehe, anunui pombe, ila anatoka kalewa. Tabia ni gani? Atapita hapa atachukua kama ni bia moja, baadaye ataenda pale. Afu kuna wengine sasa wamekuwa na zile tabia za kucommand. Anakuona uko pale afu anamtuma mhudumu, mwambie yule fulani bana pale nachukua naagiza. Sasa wewe vipi tulikubaliana? Hatujakubaliana bana. Kwa kama hatujakubaliana wewe hebu tafuta namna. So ni vitabia vidogo vidogo lakini vinaweza vikakupunguzia credit nyingi sana.
Vina kabisa. Na vinaweza vikamfanya mtu mwingine pia akaacha chakula. Kwa mfano, kikawaida watu wametofautiana.
Yeah.
Kwa mfano, kuna familia ambazo mimi nimeziona ambazo baba na mama wanakataza watoto kuongea wakati wa chakula.
Yes.
Yaani mkiwa mezani pale ni kimya, wewe na sahani yako, na unakuwa wakati unatafuna unafunga mdomo. Hicho ni kitu ambacho kinaweza kana kidogo kwa watu wengine, lakini kwa watu wengine ni kikubwa. Kwa mfano, mtu unakuta anaongea na chakula mdomoni, inakera wengine. Kuna mtu mwingine anaweza akaacha chakula.
Kabisa.
Sasa ikija swala la pia kuchukua chakula kwenye sahani ya mtu mwingine bila kuomba, hujanawa mikono, hujafanya nini, wengine wanakereka zaidi.
Yeah.
Hizo zinaitwa table manners.
Na ukizi apply toka ukiwa mdogo na nyumbani ndio unavyokuwa nazo.
Noma sana.
Noma. Nafikiri yule jamaa alikuwa anaiongelea hii kitu atakuwa amepata kitu pia. Kwamba pia sio tabia nzuri.
Kabisa.
Na wewe ambao unasikia unafanya hicho kitu sio mchongo wala nini.
Wakati wataalamu wanashauri kwamba kabla ya kula inabidi unawe mikono, na hiyo mikono unakuwa unanawa unatumia angalau sekunde 20. Angalau, yani hiyo ndio minimum angalau. Kwa sababu unanawa, unapaka sabuni, unajisugua, si ndio? Alafu unaisuuza ile mikono. Alafu unakula.
So unaingiza na kutoa tu pap pap, umeloa maji basi.
Na watu wengine pia wanashauri. Kwa mfano nimeona kuna watu wengine walikuwa wanasema, bana, wakati mwingine sabuni sio nzuri ile unaiacha mkononi alafu unashika chakula hapo hapo. Na kuna wengine wanasema, mimi sasa ninayo kwa sababu gani wakati natumia kijiko au uma. Lakini wataalamu wanashauri hata kama unatumia uma ama kijiko, lazima unawe mikono.
Nawe mikono.
Lazima. Lazima.
Si mikono ina bakteria. Vipi wakitembelea kile kijiko?
Noma.
Na kingine hata kuna wale wengine wanasemaga mimi nimetoka kuoga sasa hivi nayo ya nini? Dawa acha uchafu.
Sasa huyo.
Huyo anakuwa amezingua kinoma.
Yaani kuna wale wakishaoga yani wanaamini mimi nimetoka kuoga tu sasa hivi. Ah, hujashika mafuta wewe, hujashika vitu vingine. Nawa.
Na kama kuoga ni usafi, taulo lisingechafuka.
Kabisa.
Hii ni official countdown ya Amplifier. Coming up next, paper number 1.